Yo, yo, guys, today is day 19 of the December challenge. We are going strong. We are recovering. We are beating the system. We are ensuring that our focus, energy, and time and dedication is used to the full potential that God wants us and our purpose. So today I want to talk about the frustration that you have in life. Saa zingine unaweza kaa tu hivi na ufikirie, what is the point of life, man? You are putting so much effort, you are putting so much energy, time, dedication into discipline, into this life. Na life ni kama haikureward. Unaona? Na hiyo kitu inaweza kuwa demoralizing sana. But wacha nikwambie kitu moja, as long as you are grinding, as long as you are putting that energy, effort into something useful, it will reap a reward. Na si mara moja, it will reap a reward. Mi nakuambia ukweli. So usiwaiona like you are trying so hard that nothing is going my way. Me, I want to give people hope. I want to inspire people. Because me, for me, I had nothing. Sikuwa na shit, man. Lakini vile nilisikiza watu na nikaanza kusikiza positive vibes za wasee na wasee wakaniambia just move. By the way, I want to thank. Unaona watu wote walinipatia pressure. Mi nakuanga nimeshukuru watu wamenipatia pressure sana. Juu hiyo pressure ndo inafanyanga unatoka na unaenda una hustle, una grind. Eh? Unatoka unaenda una grind. So hakuna kitu poa kama pressure. So unaona hiyo pressure una feel that yo nimesota, niko depressed, niko na sad, niko angry. Ile kitu is the best motivation unaweza kuwa nayo. Unaona ukiwa na hasira, unaweza fanya kazi yoyote. Na utajali nani sijui atasema nini. Oh, msee ako na degree. Oh, msee si kwao ako na do. Msee si ni landlord. Unaona, utawajali, utafanya kazi yoyote. So ndo mimi nataka kuambia wasee. Unaona, that it is not easy. Na mtu asiwahi kuambia ni rahisi. Haijawahi kuwa rahisi na haitawahi kuwa rahisi. Unacheki? Eh. So hata ukijibamba ukipiga sherehe na doo yako, juu haikuwa rahisi man, pale umetoa. Unaona? Juu kuna a lot of frustrations na a lot of pressure. Family pressure, society pressure. Kuna a lot of, lazima ukue perfect, lazima ukue sijui mtu ako na, lazima ukue mtu perfect kwa hii society. Lazima ufurahishe kila mtu, lazima uonyeshe kila mtu uko sawa. But the truth, you all know, hakuna mtu ako sawa. Kila mtu ako na struggles na kila mtu ako na disappointments na kila mtu ako na challenges. So ukiingia pale online, we jua kila mtu ako na issues, kila mtu ako na challenges, kila mtu ako na struggles. Struggle yako na yangu ni different sana. Hazitawahi fanana, hatutawahi fanana. As human beings, that is the only thing that separates us. We will never be the same. Because our struggles are different, our achievements are different, our talents are different, our inspirations and motivations are different. But what is the one thing which is constant with this world? The world rewards the one who puts in the most effort. Utapata reward. Ikuwe ni monetary, ikuwe ni peace, ikuwe ni spiritual, ule mwenye anaweka the most effort atapata some form of reward. So usiwahi acha kugrind, usiwahi acha kuweka effort. Mi nakwambia, I have seen people with nothing. Mtu nilikuwa naenda kwake, tunakula mayai mbili, tunakaranga mayai mbili, tunakula ati ni lunch. Huo mtu sasa amejenga. Amejenga na ako sawa, ameweka family.